Ehe, dogo boy. Wapi naweza nikapata mapipa kwa ajili ya ujenzi, mapipa kuwekea maji?
Mi dogo. Unamuona tu mtu anapita unaweza kumuita dogo, si ndio? Mi dogo. Unaniuliza masuala ya mapipa, mi dalali. Uso wangu umeandikwa dalali. Umeona mimi nauza mapipa mimi? Umeona mimi dalali? Unamuona tu, mbona nyote watu wa TANESCO mnakuwa mnadharau? Mtu unamuona tu mtu anapita ujue imetokea hapo unaweza kumema masuala mara ya mapipa. Mi dalali nimekwambia, uwe na heshima na watu.
Kamanda Nanga,
Kevo. Vipi?
umerudi kutoka kambini?
Nipo ndugu yangu.
Yaani kwa muonekano wako kamanda, hakuna mtu yote anaweza kujua kama una vyeo vikubwa jeshini.
Basi haina shida Kevo, mimi nitakuja nyumbani tutaongea vizuri.
Basi hana shida brother, mimi acha niende.
Haya. Haya, haina shida, nitakuja nyumbani. Msalimie mzee. Oi, ngapi hizo?
60 hizi.
60.
60.
Anza mwanzo, anza mwanzo, sijahesabu, anza mwanzo.
Ah kaka, mimi naumwa mapafu pia ni yatima. Sasa naanzaje mwanzo? Tunaendeleza pale pale.
Kumbe unaumwa?
Naumwa.
Basi lala hivi. Unaumwa lala. Lala hivi.
Mimi ni yatima.
Twende chini, twende chini, twende chini.
Kaka.
Sio nyingi, 10 tu. Twende chini.
Nia, usione hivi blaza, unajua wewe najua uko mbele. Kwa hiyo huku unakuta muda mwingi unaona kama hivi, kwa mfano hivi labda niko zangu sokoni. Huku nimekuja zangu kuemea na nini.
Wewe Rasta, wewe, Rasta, wewe.
Kwa hiyo ukiwa
Unanipiga picha mimi? Unanipiga picha mimi?
mimi naongea na kakaangu video call, sijakupiga picha bro.
Yaani ndo kamera inageuzia mimi, si mimi najiona kabisa kamera inageuzia. Wewe unanipiga mimi picha?
Hii ni video call.
Nani kakwambia mimi na shida na msaada? Kwa hiyo wewe unawaambia watu mimi mkimbizi, si ndio maana yake?
Blaza.
Wewe unanipiga mimi picha?
Naongea na kakaangu video call.
Wewe unanipiga mimi picha?
Kakaangu yuko Marekani.
Mimi nimesimama pale toka kule na kuona kabisa kamera unaigeuza. Wewe unanipiga mimi picha?
Naongea na kakaangu yuko Marekani.
Wewe unanipiga mimi picha na kushtaki.
Huyu ni kakaangu yuko Marekani.
Baba utoboi na kushtaki, unanipiga mimi picha? Wewe mimi nani kakwambia mimi mkimbizi? Nani kakwambia mimi nina shida na msaada?
Si unaona kuna mtu mwingine naongea.
Kwa hiyo wewe unawatangazia watu, baba mimi sio maskini, baba sihitaji msaada wa mtu. Nakwambiaje wewe unanipiga mimi picha, si ndio?
Blaza, mimi nilikuwa sikupigi picha.
Mimi sikuachi. Uwezo ukanipiga mimi picha.
Nilikuwa naongea
Uwezo ukanipiga. Wewe subiri.
na kakaangu video call.
Nakwambia wewe unanipiga mimi picha.
Hamna sijakupiga picha. Yaani hivi
Unanipiga mimi picha. Nakwambiaje na kushtaki, uwezo ukanipiga mimi maskini.
mimi waga na kakaangu yuko Marekani.
Kwani kamera yako inaigeuza huku?
Si kwa sababu naongea naye ni hivi, kakaangu yuko Marekani. Nimekuambia hivi niko airport, kuna muda ndege ikiwa inapaa tutakuwa tuna chat online, niko airport sasa hivi, si usubiri mzigo wako na kutumia.
We banana shule, banana shule, banana shule.
Niko airport. Yaani unasikia sasa hivi hapa ndo niko airport, natuma ndege, natuma mzigo wako kwenye ndege. Kwa hiyo sasa
Banana shule, banana shule, banana shule.
nivumilie, kuna muda ndege ikiwa inapaa tutakuwa tuna chat kwa online, kwa sababu
Ikirudi mnazi mmoja, ikirudi mna...
sio ya kwangu tu, bali hii itakuwa ni kwa ajili yenu watu wote ambao mmenisupport.
Oya, Shafi, acha basi mambo ya kijinga bwana. Blaza apendagi kweli tu zake utotoe nje bwana.
Yaani nilikuwa nashutia kama na nini mwanangu. Umeona kama una donge vile. Sababu haya mambo mwisho wa siku inakuwa kama
Shafi, ushamaliza naomba simu yangu.
ulikuwa umeshoot mwanangu.
Amna, ndo nilikuwa naanza.
Kwa hata hujarekodi chochote.
Sijarekodi.
Oya, wewe ushamaliza kufanya mambo yako. Toka tena hapo bwana, sio unakaa unajirekodi rekodi.
Yaani bro ndo kama hivyo, yaani mimi nimekuita hapa kwa sababu ya issue hiyo bro.
Kwa hatujaelewana. Si ushaelewana, si nimeongea na Charlie nimemaliza au?
Yaani mimi
Wewe unataka nini tena?
30,000. Nimalizie 30,000 yangu ili tuishane. Sasa kwenye 300,000 imebaki 30,000, mbona ni hela ndogo unashindwa kumalizia?
Nimekwambiaje? Sasa nimekupa 270,000, 30,000 nitakudhulumu bwana wewe. Nitakudhulumu 30,000.
Lakini imechukua muda bro.
Alafu mimi sio mwizi ujue. Sio mwizi. Nimekupa 270,000 30,000 kudhulumu ndio nini sasa?
Yaani issue kwamba ilikuwa ni hivi, nimalizie langu mimi. Sasa wewe shida unajili, yaani unalipa unavyotaka na mimi mind hivyo vitu.
Sio kama nalipa ninavyotaka, natafuta hela au mimi na kisima cha hela. Kuna sehemu natikisa kwenye miti natoa hela.
Lakini wakati unakopa ilikuwaje?
Sasa unanitukana, si ndio maana? Unanitukana.
Na mimi sikutukana, lakini nakuchana.
Sasa kumbe nini sasa? Nimekwambia nakudhulumu. Sina kupa hela yako.
Hamna.
Sasa shida nini?
Ndio. Shida unalipa unavyotaka afu ni
Sio nalipa ninavyotaka, sina kugea hela yako au sikupe hela yako. Kutoka 300,000 nimekupa 270,000, bado 30,000 napiga kelele za nini? Acha mambo ya kishenzi bwana wewe.
kwa bro mwanangu tunafanyaje?
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Unajua kabisa kwamba jinsi gani ninavyokupenda. Wale ni mashabiki mpenzi, sawa? Achana mashabiki wale.
Wewe usinidanganye. Yaani wewe kila kitu sasa hivi unakimbilia umaarufu.
Mimi wale nisikilize. Mimi nakupenda wewe. Wale wanakuwaga ni mashabiki. Acha utakuwa na bichi na mashabiki jamani.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Oya, Shafi, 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 Shafi.
Mashabiki. Yaani kwa baby unakuta kwamba
Oya utawala. Uliwapigia uni tayari? Wana mwapigia kila kitu. Si kama jana?
kama jana nini nanga mbona?
Sitofahamu kama jana mtungo. Hapo mtungo hapo mchai double kick.
Yaani
Use na kunywa. Unasepa.
Nanga mimi yule mchumba wangu mwanangu.
Chumbako kabisa.
Ni mchumba wangu yule Nanga.
Basi mimi nikajua mnashuti mwanangu.
Tuna shoot nini kwani kuna kamera hapa Nanga? Kuna kamera hapa umeona?
Basi mimi nikajua msanii.
Msanii vipi na maanisha hujui nilikuwa nasema kwa makamera hapo umeona makamera Nanga?
Ya hajazoea matatu.
Matani bro umetisha. Mimi ngoja nikaue tu fast afu nyama basi poa.
Sasa Shafi. Bwana mimi sitaki kitanda utumie. Kitanda sitaki utumie.
Sasa Nanga natumiaje kitu?
Sitaki utumie kitanda, sitaki utumie kiti changu, sitaki uguse chochote cha ndani, tumia geto tu.
Baby, baby.
Kochi basi pale. Ngoja baby, kochi basi.
Kochi yangu sitaki uguse.
Kwani sio kwako baby?
Kwake wapi? Kwake wapi? Humu ndani kwangu mimi, kwake wapi? Ana kwake huyu. Una kwako, una kwako, hapa kwangu.
Yaani baby.
We vipi bwana?
Ngoja nasikia. Nanga basi naenda kutumia chini.
Nasemaje? Wewe changamoto yako nini?
Naenda kutumia chini. Chini.
Usichafue zulia.
Sasa mimi natumiaje hata chini?
Geto, tumia geto. Sitaki uchafue.
Sasa geto hivyo vitu vyote hamna vitumiki, mimi natumiaje basi?
Ufundi, tumia ufundi.
Ufundi upi?
Wewe changamoto yako ufue, ufanye usafi.
Sasa Nanga mimi naweza kweli nikatumia geto afu tumie hivyo vitu vyote, mimi nafanyaje sasa hivyo vitu? Nanga. Wewe ni mvivu. Mimi nimekwambiaje? Hapa mimi nilikuwa sipajui dada yangu, nasema tumeshakaribia kwa sababu mtaa mimi nataka hadi niulize.
Wewe nyinyi hakuna sehemu yoyote.
Kuna sehemu moja
Hapa hakuna sehemu yoyote. Mnataka mfanye mapenzi wapi? Mnataka mfanye mapenzi wapi? Hakuna kufanya mapenzi hapa. Kumbe nyinyi ndio mnachafuaga mazingira hapa eh? Nyinyi ndio mnachafua mazingira hapa. Wewe naye mtoto wa kike jiheshimu na urefu, heshimu hata urefu wako.
Yaani sisi tulikuwa tuna
Mdada mzuri unakaa unainamisha kwenye majani hapa. Wewe naye jiheshimu. Mtu mnene unakaa haya, mnataka mfanye nini hapa? Acha ushenzi. Nyinyi ndio mnatupa mipira hapa eh?
maana yangu ilikuwa ni kwamba blaza, mimi natafuta kwa blaza yetu mwenyekiti. Huyu ni dada yangu, tunaenda kwa mwenyekiti pale. Tuelekeze basi kama unafahamu njia.
Ah, we are family.
Familia.
Uliza, uliza, uliza.
Kwa hiyo pajui. Kwa hapa ni maskani, sio
Shafi, muogope Mungu. Shafi, muogope Mungu. Kwa hiyo naye unataka umharibie maisha. Huyu naye unataka umharibie maisha. Kwa hiyo gono lako, UTI yako sugu unataka umharibie huyu mtoto, si ndio maana yake? Huyu naye ana ndoto, huyu ana familia, wazazi wanamtegemea, na siku hizi wanawake ni watu muhimu. Usiniambie hivyo, mimi siwezi kushiriki dhambi na wewe. Siwezi kushiriki dhambi na wewe. Wewe unataka kumharibia mtoto watu maisha.
Jeni! We Jeni! Jeni! Na Jeni kaenda yule afu ndo kwa mara ya kwanza. Jeni!
Mtani. Si familia.
Mimi familia uongo. Mimi mitaa kwanza sema nimejifunza kwa sababu mimi ni mwenyeji. Yaani kwamba unakuta sehemu ambazo nani. Umeona? Yaani ni sehemu ambazo unakuta ugenini muda mwingi kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa kukifahamu. Yaani ni kwamba unakuta kuna yale mazingira ambayo watu akikuona kwamba kuna kitu kunakuwa kina impact.
Oya, sogea. Toka hapo nipite bwana wewe.
Bro, so upite hapa mwanangu
Kwa mimi nipite kinjia hiki. Wewe ukiniangalia mimi na mwili wangu unapita. Sogea hapo nipite.
hapo basi.
Rudi nyuma hivi. Kwanza sogea hivi. Napitaje hivi kama mchawi? Sogea hivi kaa upande wa pili. Oya, sogea kaa upande wa pili bwana wewe. Kama nipite kama mchawi hapa.
Ndio hivyo bwana, mazingira yetu yalivyo.
Toka, sogea, sogea. Oya.
Mwanangu, kwa hapa hivi ndio utakuwa umetisha.
Sasa angalia jinsi hapo kwenye ukanyaga hapo ndo.
Hey, Shafii.
Mimi vipi?
Safi mzima.
Ya mzima za wewe vipi?
Mbona umenoga hivyo leo?
Na mtoko bwana.
Umewaka bwana wewe.
Na mtoko.
Ila ndugu yangu usitembee na huyo. Usitembee naye mwanangu, mbona alivyonyata? Ndivyo viatu vyake. Hapana kwa kweli. Nenda peke yako mama, umependeza hatari. Yaani umewaka.
Mimi natokaga mwenyewe.
Usitokee watu kama hao bwana, atakudhalilisha huko njiani.
Sawa.
Haya bwana.
Yaani anakuwaga ni mambo ya watu. Nanga. Yaani haya mambo yanakuwaga ni wao sisi watu wale ambao.
Toka mwenyewe Shafi.
Sasa mimi nanga mtu kweli.
Jose usijali kabisa. Mimi nitafanya michakato yote kujua hiyo hela inaingia kwa sababu zile pesa zinatoka kwa single parent.
Mzazi mmoja ndio huwa anapata ile pesa kwa ajili ya kukizi yeye na kijana wake apate kusoma.
Mwanangu huyu.
Huyu
Kijana wangu kabisa.
Mimi napenda sana unachokifanya Bwana Jose. Napenda sana na kama nakutana na mzazi kama wewe Bwana Jose, unamlea mtoto wako mwenyewe. Safi sana.
Shukrani.
Nitahakikisha kabla ya Jumatatu hizo pesa ziwe zimeingia, kama sio kesho, kesho kutwa.
Shukrani kabisa.
Haya, kijana unaitwa nani?
Muda Athumani.
Eh?
Muda Athumani.
Unaitwa?
Muda Athumani Mbungu.
Mudi Athumani Mvungi. Jose. Basi tutaongea Jose.
Una majina nickname?
Tutaongea.
Una nickname?
Motherfucker. Motherfucker.
Nisikilize basi mimi vitu ninavyokuambia, niamini, niamini mimi mpenzi wako, mimi siwezi nikakudanganya wewe. Kwa nini mimi nikudanganye wewe? Kabisa unajua kabisa wewe ni roho yangu, wewe ni mpenzi wangu, wewe wa ubavu wangu. Kwa nini mimi nikudanganye wewe? Eh?
Hivi wewe unielewi? Si nimekwambia sitaki.
Sawa, lakini mimi ndo
Basi niache, sitaki na sitaki kusikiliza, niache.
yaani mimi ni
Hii wewe vipi niache, nimekwambia sitaki.
na Oa blaza. Ah, kakananga. Mimi swali. Kama sawa. Blaza, ujue wewe mkubwa. Alafu mimi nina changamoto. Ujue mwanamke kila siku naongea naye anisikii. Kila kitu nachoongea naye anisikii. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni jeuri au nini. Wewe upo kwenye ndoa kitambo. Hivi inakuwa nini mwanamke unaongea naye anisikii, yani hakusikii kila unachomwambia. Ah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mke wangu! Mke wangu! Kapike. Tumia. Tumia hiyo, ongea nao sasa hapo. Yeye utanirudishia mida.
Motherfucker.
Kumbe nanga ulikuwa chooni.
Ah. Nilikuwa chumba cha mtihani.
Ndio.
Aujourd'hui.
Oi. Oya, vipi mzee?
Niaje mwanangu?
Kama kawa.
Kama kawa?
Vipi?
Mnyama.
Wapi hiyo?
Nataka niende zangu hivi mwanangu.
Ah, unaingia zako?
Naingia zangu hivi nikuone. Piga basi mwanangu.
Ah. Ah, Vipi? Mimi niko maeneo barabarani hapa nakuja. Mimi nitatokea. Mimi natokea muda si mrefu. Wewe usiwaze. Mimi yule nimeongea naye lakini sasa yeye anapozungumza kuna jinsi ambavyo sisi tutawasiliana. Sisi tutaongea.
Yaani bro, mimi nawahi,
Wewe subiri basi kwanza, kuna jamaa anamaliza naye afu nakupigia. Ah, ndio ulikuwa unavuka hii?
nilikuwa navuka hivyo.
Basi mwanangu tawala, haina noma.